Lakini watu hawa, nataka uende pamoja na mimi. Lakini watu hawa
Ni watu walioibiwa na kutekwa,
ni watu waliofanyiwa nini? Ibiwa na kufanyiwa nini? Kutekwa. Ehe.
wote wamenaswa katika mashimo,
Wote wamenaswa katika mashimo. Ambia mtu mmoja, kama umenaswa kwa shimo leo utatoka. Nataka umwambie kama mtu uko na confidence ya kutoka. Leo nitatoka ile shimo nimenaswa na nimewekwa.
wamefichwa katika magereza,
Wamefichwa katika gereza. Ehe.
wamekuwa mawindo,
Wamekuwa wao ni mawindo,
wala hapana aokoaye.
wala hapana nani. Wamekuwa kama mawindo, wala hapana aokoaye. Leo wakuokoa wamepatikana.
Amen.
Ehe.
Wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka. Mateka ni watu wenye ni ngombo, yani watu hao wameshikwa, hakuna wa kuwatoa mahali wamewekwa. Leo utatolewa,
wala hapana asemaye
wala hapana asemaye
rudisha.
rudisha.
Ni nani miongoni mwenu?
Achie tu hapo. Wala hapana asemaye rudisha. Wamekuwa ni mateka, wamekuwa wamenaswa, wamekuwa wafungwa, lakini hakuna wa kusema wafunguliwe. Leo nimesema ya kwamba kuna mtu ameshuka na anasema ufunguliwe, anasema uachiliwe, anasema uachiliwe, anasema ufunguliwe, anasema urudishwe. Kama ulitolewa kazini, urudishwe kazini. Kama ulitolewa mahali ambapo unastahili kuwa, leo nasema urudishwe. Haleluya. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Leo kama kuna mtu alikuiba, nasema kama kuna mtu alikuiba, nasema kama kuna mtu alikuteka mateka, leo atakuachilia. Nasema leo atakuachilia. Nimekuja hapa kusema leo wakuachilie. Nimekuja kusema wakuachilie. Haijalishi wako na nguvu kiasi gani, haijalishi walituma na nani, haijalishi wanatumia mbinu gani, lakini nasema ya kwamba amepatikana mtu wa kusema wakuache, waachane na wewe. Halo, apatikane mtu aseme watu hawa waachiliwe. Bwana asifiwe sana. Apatikane mtu wa kusema watu hawa rudisheni mali yao. Nimekuja niseme warudishe ndoa yako, warudishe kazi yako, warudishe biashara yako, warudishe kwa position yako. Hata wewe wakurudishe mahali unastahili kurudishwa. Halo, Mungu anasema watu hawa ni watu walioibiwa, waliiba kazi yako, hawakakuiba wewe. Leo nasema kile waliiba wanarudisha. Leo nasema kile waliiba kinarudi leo. Kama unanipata vizuri na kuna kitu nasikia kama ndani yako kimetolewa, kama walikutoa upepo, leo tunarudisha. Tunarudisha, wanarudisha upepo wako, wanarudisha amani yako. Waliondoa amani yako, wakakutupia laana, wakakutupia kilio. Leo nimekuja niseme rudisha. Wewe uliochukua vitu vya watu hawa, rudisha leo. Nasema rudisha leo. Mara ya kwanza nasema rudisha, mara ya pili nasema rudisha, mara ya tatu nasema rudisha, mara ya nne nasema rudisha, mara ya tano nasema rudisha, mara ya sita nasema rudisha, mara ya saba nasema rudishiwa. Rudishiwa kilichochukuliwa chako. Walichukua afya yako, haukuona mtu wa kuongea kwa ajili ya afya urudishiwe. Wakachukua kazi, hakuna mtu aliyesema wacha. Wakachukua kazi nyingine, hakuna mtu aliyesema wacha. Wakaiba nyota, hakuna mtu aliyesema wacha. Leo wakusema wacha amepatikana, na mimi nimekuja kusimamia hapa niseme waacha na maisha yako, wakuache wachawi, waganga wakuache, waibaji wa nyota wakuache, waliokuiba wakuache, wakuachilie leo, waache uwe huru leo. Leo nasema wakuache uwe huru, waache biashara yako iwe huru, waache kazi yako iwe huru. Nasema wakuache. Watu hawa ni watu walioibiwa, na hakuna mtu alikuja akasema mbona mnawaiba watu wa Mungu? Leo amepatikana, anasema waache kuiba maisha yako. Wale waliotumika wakaiba nyota yako, wakapeleka pesa kwa madhabahu za uchawi, wakaiba kazi yako, wakaiba biashara yako, wakaiba customer wa duka yako, wakaiba customer wa biashara yako. Leo nasema inarudishwa. Leo nasema inarudishwa. Leo nasema inarudishwa. Mama, chukua kuanzia leo. Kuna vitu vinaachiliwa. Wale waliokuiba wanaachilia, wale waliochukua.
Wanaachilia, kwa maana anasema hakuna mtu asemaye wacha. Na mimi leo nasema nimekubali nitumwe mimi niende nikaseme waache. Leo nakuja kwenu nasema waache. Leo nakuja kwa ndoa yako nasema waache. Leo nasafiri kila mahali nikisema acheni, waacheni watu wa Mungu. Nilikuwa kule Kayole nikasema acheni watu hawa, nikaenda kila mahali nikisema shetani achilia, na hata hapa nasema wakuachilie.
Amen.
Mungu akaona hiyo akiwa mbinguni, akauliza nitatuma nani? Wakati wa Isaya. Yesu akasema nitumwe mimi na nipewe mimi watu hao waokolewe. Amekuja Yesu, na alipofika Yesu duniani akanipatia mamlaka. Alipokuwa akiondoka aliacha mamlaka chini ya dunia, na mimi Joshua nikasema nahitaji upako kama huo wa kwenda kusema shetani alichoiba aachilie, shetani alichoiba aachilie, shetani alichochukua aachilie. Leo amechukua kili yako iachiliwe, chochote chako amechukua kiachiliwe, nasema kiachiliwe, mama kiachiliwe, kazi yako iachiliwe, ndoa yako iachiliwe, kazi yako iachiliwe, biashara yako iachiliwe, chochote walichochukua chako waachilie mara moja.
Amen.
Anasema nitatuma nani? Basi mbingu inauliza nitatuma nani? Kila atakayetuma ni mkora, akifika anataka pesa. Basi mama huyu ataponywa na nini? Na mtoto huyu na hana pesa atatoa wapi? Wakora tu wamesema nitumwe, nitumwe, na saa ya kutumwa ikifika wanasema pesa, wanaanza kudai kulipwa. Ngoma waache, waacheni leo, niachieni wao, ninaenda kwao leo. Nikisema waache, waondoke, waondoke hapo, waondoke, waniachie. Nitawaombea bure, sitalipisha maombi, nitawaombea bure, nitawaokoa bure. Alikuja kuokoa, akasema mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Anasema mwili aje, ila.